Kwakuya kwaga mame mwagasila kwa kuita kwakuya kwaga mame gamba mwagasila kwa kuita kwakuya dua kwaga mame magamba mwagasila hakui.
Manyuka, nenda kamwambie baba yako kwamba vita imeanza.
Baba, baba.
Una nini wewe?
Kuna jambo limenitokea. Nilikuwa kwenye mizunguko yangu porini kama kawaida yangu, lakini nilitokewa na binti wa chifu.
Wewe umepatwa na nini porini? Kwa sababu unachokizungumza mimi sikifahamu. Unamzungumzia binti wa chifu ambaye ameshafariki muda mrefu kabisa.
Mimi nina akili zangu timamu kabisa na siwezi kuzungumza kitu ambacho sijakiona. Amenitokea kweli binti wa chifu na maneno aliyoniambia, ameniambia nije nikwambie vita imeanza. Tena hiyo vita ni baina yake yeye na wewe mzee wangu.
Manyuka, sitaki kusikia ujinga wako.
Lakini baba,
sitaki kusikia ujinga wako. Ondoka. Ondoka!
Rafiki yangu Kitululu, mimi sielewi mpaka sasa hivi hawa wazee wa kijiji hichi sijui wana mipango gani. Takriban tunaenda sasa hivi mwaka wa pili. Sijaelewa tatizo ni nini mpaka wanashindwa kuchagua kiongozi mwingine toka chifu amefariki.
Hivi wewe unafikiri kuna siri gani ambayo imejificha? Unafikiri kuna siri gani ambayo imejificha? Na ndio maana kijiji chetu kinakosa rutuba. Hii kwa sababu tu ya vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya tanzia. Na kwa nini tu wasio wawazi? Weke vitu wazi, watu wajue. Basi. Basi wewe unaonaje?
Sasa mimi hapo sijakuelewa kwamba wanavyosema kama kuna kitu nyuma panzia. Sijajua labda unamaanisha nini. Mimi naona labda ni taratibu zao tu wao hawajaziweka sawa, lakini kama kiziweka sawa wanaweza kufanya huo uchaguzi.
Taratibu zipi wewe? Kuna wakati tutumie akili ili tuweze kuchambua zuri na baya ili tuweze kuwa uelewa wenye kina kikubwa zaidi.
Labda mimi hapo nikushauri jambo hili swala, kwa sababu lipo mikononi mwao wao. Hebu tujaribu tu kuachia wao, tuone jinsi gani watakavyolifanya.
Labda ni kwambie kitu. Nisikilize vizuri. Tangia chifu afe tukamzika ti tutamfanya tule ti, haijachukua muda mrefu sana akaja akafa na binti yake. Hivi unafikiria hapo nyuma ya tanzia kuna nini?
Mimi ninachoona labda tu ni mipango ya Mungu, kwa sababu kifo kinamtokea kila mwanadamu.
We. Yes. Sikia wewe. Tumia hii. Na alafu kingine. Hebu jiongeze kwanza. Jiongeze. Kaa chini, tafakari, utapata majibu.
Hayo mambo ya kifo tu tumwachie Mungu kwa sababu yeye ndo anakuwa anajua.
Haya, mimi sipo.
Mke wangu Tumpe, utaendelea kulia mpaka lini? Na hayo machozi yatakauka lini? Hili jambo limeshatokea. Mtoto tayari ameshafariki. Hebu jaribu kuwa na subira basi.
Nitaendelea kulia mpaka pale nitakapojua mwanangu kilichomuua. Maumivu katika moyo wangu hautoisha. Moyo wangu unaumia, moyo wangu unawaka moto, moyo wangu unatatalika. Sijui kilichomuondoa mwanangu. Mwanangu amekatika kama kuku. Naumia sana. Tena sana.
Sawa mke wangu, wewe unaongea hivyo unavyojisikia wewe, na mimi pia najisikia hivyo hivyo. Lakini ndo hivyo, mtoto ameshakufa. Hebu tujaribu kusahau haya mambo. Hebu jaribu kumpa Mungu nafasi.
Sijakataa kumpa Mungu nafasi, lakini katika hili kuna mkono wa mtu. Hivi vitu vingine tunamsingiziaga tu Mungu. Kuna mkono wa mtu, sio bure.
Mkono wa mtu? Yaani unamaanisha nini?
Hapa kuna kitu kitakuwa kimefanyika tu. Mwanangu hajafa tu bure bure.
Tumpe mke wangu. Hebu achana na hizi habari za kishirikina. Mpe Mungu nafasi. Usiwe na nadharia ya vitu vya kufikirika. Kila kitu kitapita. Sisi tulimpenda, ila Mungu amempenda zaidi. Imani yako irudishe kwa Mola wako. Kila kitu kinapita, mke wangu Tumpe.
Sawa, nimekuelewa.
Imani, mke wangu, ndio nguzo ya msingi. Mshikilie Mungu katika hili.
Jamani, mimi sasa mpaka nimechoka. Kila siku zinavyokwenda matatizo yanazidi hapa kijijini kwetu. Mara unasikia huyu anaumwa, mara huyu kadondoka, mara mazao yapatikani, mara hivi. Leo nimeona tuitane kwanza kwa pamoja, tujaribu kuwaza, tushauriane tunafanyaje.
Jamani, hapa kitu kikubwa niseme tu kwamba mizimu haitaki sisi hapa tuongoze. Ndicho hicho tu. Tuombe mizimu.
Pamoja na hayo lakini Mzee Lamba, hili swala liingiliane na uongozi. Mbona unang'ang'ania uongozi tu? Hii ni tatizo lingine, tujue tunatatuaje. Wewe unang'ang'ania uongozi tu, uongozi tu, maana yake nini jamani? Mzee Lamba, hebu tuache na uongozi kwanza, tuangalie kwanza, tutatue kwanza ili uongozi. Mbona mtafanya tu, sio hivyo eh.
Kwa hiyo sasa tufanyaje?
Ninaona hapa ishakuwa haina jinsi. Twendeni tu kwa mtabiri akatutabirie, labda yeye anaweza akatuvumbulia tufanyeje ili tuweze kupunguza matatizo ya kijijini kwetu, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kulitatua hili.
Lakini mnakumbuka tulichomfanyia mtabiri?
Haina jinsi. Nafanyaje?
Nalisema.
Mzee Lamba.
Naam.
Mimi nimekuita hapa. Naona sasa haina jinsi. Nataka nikutume uelekee kwa mtabiri kwenda kujua tatizo la kijiji hichi ni nini mpaka tunafikia hapa tulipofikia. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini pia nitakutafutia kijana ambaye utafuatana nayo kuelekea kwa mtabiri, kwa sababu kuna msitu mkubwa mtavuka ili kuelekea kwa mtabiri. Huu msitu unaitwa msitu wa Kola. Huu msitu ni mkubwa, huu msitu una wanyama wakali. Kwa hiyo wewe utakwenda na kijana kwa ajili ya usalama zaidi. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Je, huyo kijana umemwandaa?
Kuhusu huyu kijana hana tatizo. Kijana yuko tayari, hilo halina tatizo.
Sawa.
Sawa.
Sawa.